Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza siku ya leo, na kuna mambo mengi sana ni lazima tuyajue, tuyafahamu, tuyaelewe yatakayoweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu hapa duniani. Leo tuna topic nzuri, na topic ya leo inasema hivi kwamba je, ulokole ni nini? Na ili uonekane umeokoka ufanye nini? Mamilioni ya watu leo ni walokole, lakini walokole majina, walokole wasio na matokeo, walokole wanaoteswa na nguvu za giza, walokole ambao Mungu aliyewaokoa haonekani kwenye maisha yao. Ulokole sio tu kubatizwa tu, sio tu kusema namkiri Kristo kwa kinywa changu na kuamini moyoni mwangu. Ulokole ni zaidi ya hapo. Ulokole sio kusema kwamba kwa sababu naenda Jumapili kila Jumapili kanisani, naimba sana, naabudu sana, kwamba ndo ulokole utakaonisaidia. Ulokole si kusema kwamba nasoma neno kila wakati au namwimbia Mungu kila wakati. Ni zaidi ya hayo. Ulokole cha kwanza ni kuwa tayari kubadilika na kuwa kama Kristo alivyotembea. Wengi hatujui siri nyuma ya wokovu ambao una matokeo, kwa sababu maandiko yanasema tukikiri kwa kinywa chetu, tukiamini moyoni mwetu, tutaokoka. Kukiri na kuamini moyoni, kuamini moyoni ni kuwa tayari kuchukua yale maisha ya Kristo na kuanza kuyaweka kwenye maisha yako. Maana maandiko yanasema Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 26 anakwambia, lakini imani pasipo na matendo, hiyo imani imekufa.